Unaweza kukuta mtu kama mtu hata jirani yake kuishi naye vizuri anashindwa. Mtume sallallahu alimwambia Abadhar, ukipika mchuzi maji yafanye mengi, ili lengo nini? Usile peke yako, umpe na jirani yako. Yaani bora ule mchuzi ukaufanya mweupe unaonekana onekana, hauna malostilosti nini, sio mzito mzito, lakini usimsahau jirani yako.
Ibn Jazar TV.
Inna li jariya, inna li jariyatan fa ila ayatihima uhdi, tumekwambia ila aqrabihima minki baba. Mama Aisha anamwambia Mtume, mimi na majirani wawili, nani nimpe zawadi katika hawa? Nina zawadi nataka nimpe nani? Nimpe mmoja wapo. Tumekwambia ila aqrabihima minki baba, yule aliyekuwa karibu na wewe mlangoni, mlango ndio mpe huyo. Angalia hatua, nani yupo karibu na wewe kwa mlango, kulia, kushoto, huyo chukua mgeni. Kwa nini uishi na jirani yako? Kwa sababu hivyo vitu hivyo vya mlo vizuri vizuri, vyakula, watu ndio wanaumizana huko, kuna hasadi. Hakuna unapiga na mkate wako superloaf, tena blue band yako, bakoni yako, yeye hapati, jirani yako anaumia. Umebeba mizigo ya miaskirini, mizigo ya mijuisi, unaingia nayo ndani, basi hata moja tu juisi moja kumpa, bana mwanangu, chukua kampe jirani yetu, mgeni tena, mgeni mtoto ili umzoeshe naye malezi mazuri, anachukua anaenda anampa, basi naye roho yake inatulia, inatungamana. Lakini kinyume na hivyo, ndio huyo huyo jirani yako atakuanzia wewe chuki na bifu, huyo ndio ataanza kusema vibaya, huyo huyo anajiona tu, ana nini yule, anajifanya na gari yule, anajiona na nini yule, anajidai yule, anajifanya yuko hivi, mara yuko hivi, mara kabadilisha hiki, mara kabadilisha hiki. Lakini ukianza kumvuta huyo jirani yako, huyo jirani yako yeye ndio ataanza kukutangazia wewe mema kwa wengine, kwa sababu sio jirani yako anajua siri yako, ndio jirani yako. Umegombana na mke wako ndani, yeye pengine dirishani anasikia. Jirani yako huyo, mnapigana magumi bubu, mmenuniana, yeye anasikia. Mmeshukumana, yeye anasikia. Nani atakayeweza kuzungumza maneno kwa sio jirani yako? Lakini na wewe ukimvuta kwa tabia mzuri, akhlaki mzuri, ulichokuwa nacho unampa, umepata hiki unamgea, unamnyenga, unamlaghai laghai, basi na yeye hata kama likitokea jambo baya, jirani yako huyo huyo ndo ataanza kukutetea. Hikma ya Mtume mwalimu. Ndio maana akamwambia Abu Dharr, idha tabakhta maraqatan fa'akthir ma'aha, maji yafanye mengi alafu mpe jirani yako, iwe itakavyokuwa. Jirani sasa hivi na jirani wanachukiana. Jirani anatafuta kuna nini na jirani yangu hana nini. Nguo zake anaweka kwenye kapu. Anaenda kusema pembeni. Anaweka nguo zake kwenye kapu. Yule bana kazi yako hiki na hiki na hiki na hiki, anaenda kusema pembeni. Kwa sababu ule taamul, mahusiano mazuri na matendo yano mazuri yamekosekana. Mtume ilifika wakati aliwaambia maswahaba, la yamna'anna jarun lijarihi an yaghriza khashabatan min jidari. Ona maneno haya, la yamna'anna, maneno makali, asizuie, asizuie, jarun lijarihi, jirani kumzuia jirani yake, an yaghriza khashabatan min jidarihi. Yani kama kuna sehemu mfano nyumba hii na pale, unaona anataka jirani aweke labda kama paa hivi, kama labda kwake maji yanakuja hivi, mvua ikinyesha yanaingia ndani, anataka aweke. Mtume anasema usimzuie, usimzuie, akikuomba usimzuie. Mbona hadi hiyo? Usimzuie. Kama anataka kuweka paa usimzuie, lakini athubutu, weka. Siku ya pili atakuletea mafano, sehemu yenyewe paa ndogo tu, wapi? La yamna'anna jarun lijari, hakuna mambo hayo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amezungumzia kuhusu jirani. Jirani yako ndiyo anayejua mambo yako. Mtume swalla salama mafundisho yake tumesema hayafungamani na kitu kimoja. Mtume swalla salama mafundisho yake aliyofundisha, ndio maana tukasema mwanzo kila kitu Mtume, aqwaluhu, af'aluhu, harakatuhu, sakanatuhu min Allah. Tumezungumza mwanzo, maneno yake, vitendo vyake, haraka zake, Kutulia kwake, kuongea kwake kutoka kwa Mungu. Abu Dharr al-Ghifari alimwambia Bilal siku moja, ongea kuongea kuongea kuongea, akamwambia ya Ibn Aswad, Ibn Aswad, wewe nini wewe? Unajua tena mkikofishana mkasirikiana, maneno yanakuwa mengi, mishipa inafumuka, uso unakuwa mwekundu, hasira zinakuja juu, sauti inakuja juu. Ambaye wewe nini Bilali, wewe si mweusi tu bana, wewe una nini wewe? Wewe si mweusi tu wewe, wewe una nini Bilali? Wewe si ulikuwa mtumwa tu Bilali wewe. Bilali akatoka akaenda kwa Mtume Muhammad, akaenda kushtaki. Lengo la kushtaki nini? Ha, sisi tunaishi na Mtume, tunakula na Mtume, tunatawadha maji aliyotawadha Mtume, tunaswali na Mtume, tunaangaliana na Mtume. Ha, leo bado huyu ana maradhi haya ya kujiona yeye mbora kuliko mimi. Ndio kilichomuuma Bilal. Sio alienda kumshtaki Abu Dharr kwa sababu asemwe, hapana. Bilal alienda kumshtaki Abu Dharr al-Ghifari kwa sababu anashangaa tuko na Mtume bado mwenzangu ana maradhi kama haya. Maana ni maradhi, hasadi ni maradhi, chuki ni maradhi, kinyongo, hikdi ni maradhi. Kwa nini fulani kapata? Ni maradhi. Ria, kujionesha ni maradhi. Kujidai, kiburi ni maradhi. Kujiona wewe mbora kuliko mwenzako ni maradhi. Sasa leo tupo hapa na Mtume bado ana maradhi haya. Huyu nani huyu? Abu Dharr akaenda akashtaki kwa Mtume. Alikwenda kushtaki kwa Mtume, Mtume akamwita Abu Dharr, ya Abu Dharr, njoo. Afika jahilia? Abu Dharr, bado una ujinga wewe? Na mimi niko mbele yenu, una ujinga? Bado una ujinga. Nini maana yake? Maana yake bado una mambo ya zamani, mambo ya kijahilia, kujiona mimi bora, huyu Mwarabu, yuko hivi, yuko hivi, bado una mambo hayo. Inna haulai ikhwanukum wa khawalukum ja'alahum Allahu tahta aydikum faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu mimma ya'kul. Ona mwalimu, hawa sio madamu mtu mfanyakazi wako, mtumwa wako unamdharau. Hapana, hapana. Hawa inna haulai ikhwanukum wa khawalukum, hawa ni ndugu zenu. Ikhwanukum wa khawalukum, na wasaidizi wenu. Mungu amewafanya kwenu kuwa ni wasaidizi. Kwani alikuwa anashindwa wewe kufanya kwa Bilali na Bilali wakawa wewe? Ja'alahum Allahu tahta aidikum, Mwenyezi Mungu amewafanya wapo chini yenu. Wakiwa chini yenu hawa msiwadharau wafanyakazi.